Assalamu alaikum, karibuni wapenzi watazamaji. Leo tutakuwa tukiongelelea mambo ya Bibi Zainab na jukumu aliyokuwa nayo ndani ya masala ya Karbala na ujumbe aliyotoa kwa msiba wa Karbala. Natarajia mko sawa, na mi naitwa Suhaila Bakari na leo tunakaribisha ustadha wetu Muhammad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana, tunashukuru, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin. Wa la'natullahi ala a'daihim ajma'in. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa hii taufik ya kuweza kuwa nanyi katika kuzungumzia masala ama kuhusu kizazi kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ambacho Mtume ametuachia kama amana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa maarifa ya kuwajua Ahlu Beiti zake Mtume na kuweza kushiriki pamoja nao katika maswaibu yao ambayo yaliwapata. Kwa vile alama ambazo za kuonyesha mapenzi ya dhati ya kizazi cha Mtume au kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunajua vizuri ni kufurahi na kile ambacho walikifurahia na kuhuzunikia kile ambacho walikihuzunikia, kile ambacho kiliwatoa majonzi au kiliwasikitisha au kiliwahuzunisha. Sisi nasi pia tunatakiwa tuwe katika mwendo huo huo au katika huo huo mwelekeo, tuwe pamoja nao. Na kama tulivyoelezwa na ambaye ametukaribisha katika kipindi chetu, ambaye ni dada Suhaila, ametuelezea kuhusu jukumu alolitekeleza Bibi Zainab au ujumbe upi Bibi Zainab salamullahi alaiha aloutoa kule Karbala, ama ni yapi ambayo yalitufikia au tumeweza kuyaona kutokana na Bibi Zainab au kufaidika kutokana na Bibi Zainab. Na kama tunavyomjua Bibi Zainab salamullahi alaiha, tunaweza tukasema yeye kihistoria, yeye amelelewa katika nyumba ambayo ilikuwa ikishuka malaika, nyumba ambayo ilikuwa ikiletwa wahi kwa Mtume, amelelewa katika ile nyumba.
Kweli.
Kwa hivyo tunatarajia Bibi Zainab salamullahi alaiha atoe ujumbe upi? Yaani tukiangalia ujumbe wa Bibi Zainab na malezi alokuwa amelewa nayo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuzaliwa kwake, malezi yake aliyoyapata, wazazi wake ni nani, haya yote tukiyachambua, yani Bibi Zainab hatuwezi kumwelezea, hata vitabu tuviandike na kalamu ambayo wino wake umetoka katika, umebadilika ukakuwa ni bahari, tukachukua huo wino wote tukaandika nao yale ambayo yanamhusu au fadhaili za Bibi Zainab, bado hatutaweza kukamilisha.
Kweli.
Kwa hivyo Bibi Zainab salamullahi alaiha, yani tumjue kwanza kidhati, tupate yale maarifa ya Ahlu Beiti alayhimus salam, ili tuweze kuja kumjua pia Bibi Zainab Kwa kuwajua Ahlul Bait utamjua Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na kwa ujumbe wa Bibi Zainab kutokana na yale yaliyotokea, yani kwa mukhtasar ni ile kuelezea tuweze kujua, kwa mukhtasar tuweze kujua uhakika wa Bibi Zainab salamullahi alaiha. Yeye ni nani katika daur ya watu wa Ahlul Bait zake Mtume? Ni mtu ambaye alikuwa amechukua jukumu kubwa katika maswaibu ya Karbala. Na kama tunavyojua, Bibi Zainab salamullahi alaiha ameandamana na kaka yake au ndugu yake au walii wake au imamu wake alayhi salam, ambaye ni Imam Hussein. Aliandamana naye, ambaye wamekuwa pamoja naye. Kwa hivyo kile ambacho Bibi Zainab alikuwa akikiona kwa Imam Hussein alayhi salam, yeye alikuwa akiona nuru ala nur. Kwa hivyo hawezi tukasema Bibi Zainab alikuwa, yani hatuwezi kusema Bibi Zainab alichokuwa akifanya alikuwa hana maarifa, alikuwa ana yaqeen, alikuwa na maarifa kuhusu uhakika wa Imam Hussein, yale ambayo Imam Hussein anayafanya. So mambo ambayo yani kwa tukiangalia yani kidhahiri, sio mambo ambayo yanafanywa na watu wa kawaida. Kwa vile tunaona sifa za Bibi Zainab bila kuangalia malezi yake, sifa zake za hapa Karbala, tuchukue yani tuingie Karbala, yani twende straight tuingie Karbala. Tukiingia straight Karbala, tuone Bibi Zainab ni yapi ambayo aliyatekeleza kule Karbala. Kwanza tunapata ujumbe wa Bibi Zainab, ujumbe wa aina, yani tunaweza tukapanga vipengeo chungu nzima. Tukisema ni kupanga vipengeo vya Bibi Zainab, tunaweza kutoa vipengeo chungu nzima za kuhusu majukumu aliyoyatekeleza kule Karbala. Jukumu la kwanza ambalo alikuwa amelitekeleza kule Karbala, kwanza subira. Subira. Subira ya Bibi Zainab salamullahi alaiha. Leo hii sisi wenyewe kama wanawake ambao tunataka kupata kiigizo bora au kufuata kiigizo bora, tuangalie subira ya Bibi Zainab. Ukiwa wewe mwenyewe ama ujipime mwenyewe au ujitingize we mwenyewe au ujitetemeshe we mwenyewe, uangalie kiwango kipi ambacho wewe umeweza kufikia cha subira ya Bibi Zainab salamullahi alaiha. We mwenyewe tizama, kulingana na hii karne ambayo tunaishi au hizi zama ambazo tunaishi, wewe kama ambaye umemchagua Bibi Zainab kama kiigizo bora kwako wewe, wewe umechukua kiwango gani cha subira ya Bibi Zainab salamullahi alaiha? Mambo mangapi yamekucheza shere katika maisha? Mambo mangapi ambayo yameharibika ikabaki ni majuto kutokana na nini? Na ukosefu wa subira katika majukumu ambayo ulitakiwa uyatekeleze kwa kupitia au kwa kutumia subira. Ni mambo mangapi? Tukiangalia ni mambo mengi.
Tena sana.
Lakini Bibi Zainab salamullahi alaiha, yeye hakutoka katika irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Alibakia katika ile ile njia ambayo alitakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So ile kipindi, kuna kipindi binadamu unaweza kufika marhala ukakaa ukaangalia ukasema, yani ukajisifia kwa yale ambayo umekosa kuyatekeleza katika Kumuiga Bibi Zainab salamullahi alaiha. Manake hapa tunaangalia ujumbe gani ambao ameutoa Bibi Zainab, au ni yapi ambao tunaweza kujifunza kutokana na Bibi Zainab. Binadamu anajivunia mwenyewe kwa kusema mimi ni binadamu wa kawaida. Kwa hivyo yale ambayo yale ambayo sikuyatekeleza au yale ambayo yamenipita au yale ambayo yamenichomoka, yani mimi ni binadamu wa kawaida.
Kweli.
Turudi kwa Bibi Zainab salamullahi alaiha.
Kumbuke
Bibi Zainab salamullahi alaiha alikuwa binadamu wa kawaida.
kwa binadamu.
Ndiyo yeye ako na ile kujichunga na madhambi,
Kweli.
na ile uwezo wa kuweza kujichunga na madhambi, kutokana na madhambi, huo uwezo pia sisi tunao.
Kweli. Tunayo.
Hivi sasa wewe kujivunia kwako au kujifakhiri kwako, kuonyesha kuwa so kutaka kwako kutotekeleza jukumu lako kwa kukosa subira, ni lipi ambalo limekusababisha?
Kweli, kweli.
Ikiwa Bibi Zainab salamullahi alaiha, kutokana na yale ambayo yalimkuta Karbala, kiasi ambacho walimuita nani? Walimpa lakab ya Ummul Masaib. Ummul Masaib maana, yani kwa maana ya mama ambaye amepitia miswiba, mama wa miswiba, Ummul Masaib, mama wa miswiba.
Kweli. Kweli.
Je, hiyo ni sifa nzuri? Ni sifa nzuri au ni sifa mbaya? Ni sifa nzuri.
Kweli.
Manake ameweza kutekeleza wadhifa ambao Mwenyezi Mungu amemfanyia mtihani, akaweza kupita ile mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amempa, mpaka akapata sifa za Ummul Masaib kutokana na yale ambayo aliyaona au aliyapitia kule Karbala.
Kweli. Sasa hapo tumepata darasa nyingi tena sana, mambo ya subira, na najua sasa hivi tunaenda kidogo kupumzika, na najua yani lazima tukirudi tunapata darasa tena nyingi zaidi kuhusu Bibi Zainab.
Funzo, darsa, subira. Inshallah,
Tunaenda kupumzika kidogo, tunarudi sasa hivi inshallah.
inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum, karibuni tena kwa kipindi chenu ambayo tunaongelelea jukumu na ujumbe ya Bibi Zainab ndani ya musiba ya Karbala. Ustadha wetu, tuendelee.
Shukran, anashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa tena ambayo ametupa kuweza kuzungumzia au kuendelea na yale ambayo tulikuwa tukizungumzia pale mwanzo kuhusu ujumbe aloutoa Bibi Zainab salamullahi alaiha huko Karbala.
Kweli.
Tukirudi tena tukiendelea na yale mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tukizungumza pale mwanzo, tumeelezea kuhusu subira ya Bibi Zainab, kiasi ambacho kutokana na subira aliyoifanya alipata sifa za kuwa ameitwa Ummul Masaib, yani alipata lakab ambayo ndio kama sifa za kuonyesha alipitia masaib mengi sana, yani mitihani mingi sana aloipitia, kiasi ambacho kupewa au jina kama lile.
Ya Bibi Zainab kweli.
Kwa vile tukichambua mambo ya Karbala, kama ni kuchambua, yani juzi juzi, tutoe mambo tuangalie mambo kijuzi juzi, yani kwa kweli kama nilivyotangulia kusema, hata bahari ibadilike wino,
Bado
tuandike, tuchukue wino wote ambao utabadilika ukuwe wino ambao utakuwa baharini, tuandike yale ambayo
kweli.
yalimpata Bibi Zainab salamullahi alaiha, yani bado hatutaweza kufikia popote.
Tuwezi fikiria.
Manake mambo ambayo yalimpata Bibi Zainab salamullahi alaiha kwa kweli ni mambo yenye kusikitisha na yenye kuhuzunisha, yani kwa dhati ya kusema, yani ule ubinadamu, tukiangalia ule ubinadamu, yani ni mambo ambayo yalisikitisha sana na yalihuzunisha sana. Ukijaribu kuyachambua, yani utabaki siku zote unamuomboleza Bibi Zainab salamullahi alaiha. Utabaki ukimuomboleza Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na sio sisi peke yetu ambao tumepata maarifa ya Ahlubeiti zake Mtume tunayaomboleza, bali binadamu wote ulimwengu wenye kupenda haki, wenye kupenda haki, wenye kupenda ukweli wanamuomboleza Bibi Zainab kwa njia tofauti tofauti, bila hata kumjua Bibi Zainab salamullahi alaiha.
Zainab. Kweli.
Manake ujumbe aliouleta Bibi Zainab ni ujumbe wa kupenda haki.
Sana.
Na hapo kama tulivyosema, umul masaib, kupitia miswiba. Miswiba inataka, yani kama wanavyosema, chombo ambacho kinaweza kuyabeba na kuyamiliki, kuyabeba na kuweza kuyashikilia, kushikilia yale yaliyompata Bibi Zainab, mitihani ambayo alimpata. Huwezi kuchukua chombo ambacho kinaingia kilo 5 ukaweka kilo 10, ukaweka kilo 10, chombo kile je, kitakuwa na tija gani?
Itaweza kusaidia kweli.
Haitawezekana. Hakitaweza kuvumilia zile kilo.
Aha.
Haziwezi kumiliki zile kilo ambazo ni kilo 10 zatakiwa, lakini wewe umechukua kilo ya kilo 5, lakini umechukua ukaweka ya kilo 10.
Lakini chombo kweli. Kweli.
Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambebeshi mja wake kile ambacho hana uwezo nacho.
Hawezi beba kweli.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kila kitu kwa maudhi yake, anaweka kila kitu mahali panapotakiwa. Bibi Zainab alipewa lile jukumu kwa sababu alikuwa na ule uwezo. Mwenyezi Mungu anatupa mitihani sisi waja wake. Mitihani haikosi maadamu tuko katika dunia, mitihani haikosi.
Kweli.
Hayo ni mambo haiwezekani, yani mambo ambayo ni muhali yani haiwezekani kuwa uko katika huu ulimwengu au katika hii dunia na ukose mitihani walau midogo midogo. Binadamu wa kawaida au ni kawaida ya binadamu hakosi kupitia mitihani.
Kukua mtihani.
Ingawaje sasa mitihani aina gani? Yani kila mtu ana kiwango chake cha mitihani.
Aha, kweli.
Kila mtu ana kiwango chake cha mitihani. Kama tunavyosikia tangia kuumbwa ulimwengu, tangia kuumbwa baba yetu Nabii Adam alayhi salam pamoja na mke wake mama yetu Hawa alayha salam, yani mitihani ilikuwepo.
Kweli.
Mitihani ilikuwepo.
Toka mwanzo.
Tukiangalia baba yetu Nabii Adam alifanyiwa mitihani,
Kweli.
akaonjeshwa peponi au akafikishwa peponi, akaingizwa peponi na akatolewa peponi.
Kweli.
Je, huo sio mtihani?
Mtihani.
Ni mtihani. Na yeye kutokana na kuwa alompa huo mtihani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakosei.
Aha. Aha, kweli.
Hapo ukiunganisha mambo yote, uunganishe mitihani na alokupa mitihani, pale utabaki katika nafsi itminani. Nafsi yako itakuwa na itminani, yani utakuwa hauna shaka katika mambo yako, utakuwa katika hali ya utulivu, kama vile Bibi Zainab salamullahi alaiha alipopawa mitihani yote aliopewa, yeye hakuonyesha kuwa yani hakulaumu.
Kabisa. Kweli.
Hakumlaumu yeyote na hakulaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile yeye alijua alompa hii mitihani ni ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwadilifu, na kile anachokitoa hakina shaka ndani yake, hakina shaka ndani yake, kwa vile Qur'ani Mwenyezi Mungu ameshatuthibitishia.
Mm. Mhm. Ni Allah subhanahu. Kweli. Na ni mwadilifu. Mm. Mm. Kweli.
Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuteremshia Qur'ani tukufu, na ndani yake akatuthibitishia Qur'ani kile ambacho kimeandikwa ndani yake hakina shaka ndani yake,
Mhm. Aha.
hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunakipata kwa dalili ambazo zinatosheleza, zinakubaliana na akili ya binadamu, na zimetolewa na Mwenyezi Mungu, na zimetolewa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumeletewa na ahlubeiti zake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa vile wale watu wa nyumba ya mtume ni watu watakatifu, walotoharika, walosafishika kutokana na madhambi.
Mhm.
Kwa hivyo kile ambacho wanachokifanya hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo Bibi Zainab salamullahi alaiha, yote ambaye aliyaona
Mhm.
kwake Bibi Zainab yalikuwa yeye alikabiliana na msiba wa Karbala kivipi? Alikabiliana na msiba, yani kana kwamba ni mtu anapata ladha kwa yale ambayo anajua yanatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Sasa subira ya Bibi Zainab pale tumeiona, yani tumeiona imebadilika, masaib imekuwa, anakuambia nini Bibi Zainab salamullahi alaiha?
Hapo ndio Aha.
Anasema ma raaitu illa jamila.
Mm.
Alipokuwa sasa hapa hii sentensi ambayo nimeitoa kwa kusema ma raaitu illa jamila, tunaweza tukaiweka kwa ushujaa wa Bibi Zainab.
Kweli.
Ushujaa wa Bibi Zainab kiasi ambacho alipokuwa wale maadui wakitaka kumdhalilisha na kumwonyesha kana kwamba hajui anachokifanya, au akitaka kuonyesha Mwenyezi Mungu kile alichokifanya si sawa ama si haki, Bibi Zainab yeye alitoa jawabu kwao kwa kuambia ma raaitu illa jamila.
Mhm. Mhm.
Yani sikuona chochote katika haya maswaib ambayo Bibi Zainab alipata sifa za kuwa yeye ni ummul masaib.
Mhm.
Yeye Bibi Zainab salamullahi alaiha anasema nini? Hayo ambayo yeye ambayo ni mama wa masaib, mama wa miswiba,
Mhm.
yeye anaibadilisha kwa kusema mimi kwangu ni pambo.
Kama vile aha.
Yani ma raaitu illa jamila, sikuona kitu ila ni uzuri, sio pambo, ila ni uzuri.
Aha. Mm.
Sijaona kibaya ambacho Mwenyezi Mungu amenifanyia, ila nimeona ni uzuri.
Mm.
Chochote ambacho kimetokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bibi Zainab alikipokea kama uzuri.
Ni uzuri. Mm. Subhanallah.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye malipo yake kwa mja wa Mwenyezi Mungu kama huyu, ajr na thawabu, ajr na thawabu za Bibi Zainab kiwango chake ni kigani?
Mhm.
Kwa vile Bibi Zainab alikuwa amefikia yaqeen, ako na yaqeen ile yani kuwa huna shaka. Kwa nini mambo mengi yanatubabaisha katika huu ulimwengu? Kwa sababu kila kitu tunakuwa na shaka nacho.
Mm.
Unamshuku mwenzako, unamshuku Mwenyezi Mungu, unashuku, unashuku, unashuku kiasi mpaka we mwenyewe unafika marhala unajishuku mwenyewe.
Kweli. Mhm. Mm. Aha.
Hiyo marhala ikikuondokea ndo utafikia marhala ya yaqeen.
Mm.
Unafikia marhala ya nini? Ya yaqeen. Ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Je, ile kuwa na yaqeen, ala ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa vile Bibi Zainab salamullahi alaiha katika kila kitu yeye alikuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu.
Kweli. Mm.
Kama vile tunatoa pumzi zetu, yeye Bibi Zainab salamullahi alaiha alikuwa akimkumbuka Mwenyezi Mungu kama vile unavyopumua.
Mm. Kama vile si tuna mm.
Dakika 5 usipopumua au dakika 10 Usipopata zile pumzi za kawaida za binadamu, dakika 10 zipite bila kupumua, kila mtu atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Kweli.
Lakini Bibi Zainab salamullahi alaiha alikuwa pumzi zake ni dhikri ya Mwenyezi Mungu, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Yaani shetani hakupata nafasi ya kupenya katika yale ambayo yalimpata, katika mtihani ambao ulimfikia Bibi Zainab, shetani hakupata ile nafasi ya kupenya.
Kabisa. Kwa sababu anakumbuka ni nani amempatia hizo jukumu.
Amempatia, alimkumbuka Mwenyezi Mungu, alimsabihi Mwenyezi Mungu, alimshukuru Mwenyezi Mungu, alikuwa na yakini na Mwenyezi Mungu, hakuwa na shaka na kitu chochote katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfikishia.
Kweli.
Sasa hapo ndipo tukiangalia tunaona upande wa subira ya Bibi Zainab.
Hapo. Wa Bibi Zainab kweli.
Subira ya Bibi Zainab ilifikia kiasi gani? Kiasi cha kuitwa Ummul Masaib. Unaona? Sasa hapo ndio tunatakiwa tuzidi kujifunza subira ya Bibi Zainab.
Kweli.
Kila mmoja agawe kifungo chake katika hauza ambayo ameilete Bibi Zainab katika maisha yetu ya hivi sasa. Yani shule ambayo ametuwekea, shule, maktaba ya kielimu, maktaba ya elimu ya ndani yake subira, ndani yake ushujaa, ndani yake kuwa na msimamo katika mambo yako. Mambo mangapi Bibi Zainab salamullahi alaiha ametuwekea? Mambo chungu nzima, ikiwepo subira ambayo ndiyo kichwa cha kila kitu katika maisha ya binadamu.
Kweli.
Hivi leo nikupe mfano, binadamu bila kichwa utamhesabia vipi?
Hawezi fanya kazi. Kweli.
Hata njiani we mwenyewe ukiwa unatembea ukutane na mtu ambaye anatembea bila kichwa, kwanza anatia hofu, kwanza anatisha. Pili, utajua vipi mtu ambaye ana kichwa, hana kichwa anaweza kutembea? Kwa hivyo binadamu ambaye hana subira, yeye hana kichwa.
Kichwa kweli.
Kwa hivyo binadamu asiokuwa na subira anatembea bila kichwa, anaishi bila kichwa, anafanya mambo yake bila kichwa.
Kweli.
Kwa hivyo majukumu yetu kwa upande wa Bibi Zainab ni mengi sana, na sisi ambao tumemjua Bibi Zainab, tumepata maarifa ya Bibi Zainab salamullahi alaiha, tuna majukumu mengi ya kutekeleza.
Tena sana. Kweli.
Tusikae kwa nafsi zetu tukatawaliwa na zile hawau nafsi, tukatawaliwa na zile emotions za nafsi zetu, tukawa tunasema sisi tunampenda Bibi Zainab salamullahi alaiha, lakini ukiangalia hakuna hata chembe kimoja kinaonyesha we unampenda Bibi Zainab salamullahi alaiha.
Kweli. Kweli. Shukran ustadha wetu kwa funzo uliotupatia leo.
Karibu sana, inshallah tufaidike sote.
Mi mwenyewe kweli. Mi mwenyewe leo nimepata funzo ya kiajabu mambo ya subira, yani kila saa kwa maisha yangu sasa nikipatiwa na mtihani lazima nimkumbuke Bibi Zainab na ule amenipatia mtihani kwa sababu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ye ni mwadilifu kweli.
Asante. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Asanteni wapenzi watazamaji, ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Inshallah naamini mmepata funzo kama vile mimi pia nimepata funzo leo ambayo inatuonyesha subira ya Bibi Zainab ndani ya masala ya Karbala. Inshallah tutaonana siku ingine na najua hiyo siku tutapata funzo zaidi kuhusu jukumu ya Bibi Zainab ndani ya musiba ya Karbala. Fi amanillah.